Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za jioni, nina matumaini Mungu yuko pamoja nanyi. Nina ushuhuda tu kidogo. Ni kwamba leo wakati nimelala, nililala baadaye nikawa nimeamka. Kwa kawaida wakati fulani naweza nikaamka hata saa 8 au saa 7, saa 8, saa 9, wakati mwingine hata saa 7. Lakini saa 8 na saa 9 mpaka saa 10 huwa mara nyingi. Nikichelewa sana saa 10 huwa lazima niamke, lakini leo nimechelewa kwa kweli. Ilikuwa ni saa 10:06. Nilivyoamka saa 10:06 ikabidi nifanye maombi. Baada ya kumaliza maombi nikaanza kama kawaida kutengeneza kesha la asubuhi. Baada ya kulitengeneza nikalipanga vizuri, nikalisoma vizuri, basi nikaanza kulituma. Nilivyomaliza kutuma, ilikuwa kama saa 10:27 hivi nafikiri. Ya dakika 27 au ngapi hivi. Basi baada hapo nikaanza kujiuliza niondoke au nilale kidogo. Sasa nikawa nasema bana bado mapema sana au niondoke tu. Lakini mwisho wake nguvu ya kusema nilale, nipumzike kidogo, ingawa nikawa nasema kwamba nalala lakini sitolala usingizi, nitakuwa tu macho. Ili saa 11 tu kasorobo ifike niamke, basi nianze kujiandaa. Basi nikaenda kitandani. Kwa kweli nilikuwa macho, ila nilivyolala hata sikumbuki. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeshalala. Baada ya kuwa nimelala, wakati nimelala ndo nikaona maono, au tuseme ni ndoto, I don't know. Yani ni ndoto, ni maono, sijui kama ni ndoto au ni maono, lakini yote kwa yote, sijui ndoto ni ipi au maono ni yapi, lakini nadhani ilikuwa ni ndoto au ni maono. Sasa wakati nimelala hapo nikajikuta niko kama kanisani. Kwa hiyo tulikuwa kama tuko kanisani. Wakati tuko kanisani, baadhi ya watu kama nawafahamu au siwafahamu. Kwa kweli nilikuwa naona watu kama nawafahamu. Na nadhani ilikuwa Kongowea au wapi, yani sikumbuki. Lakini tulikuwa kanisani. Sasa kanisani ikawa naonekana kama mimi nina hatia, yani kama kuna kitu nilikuwa nimekifanya hivi. Wakati nina hatia hivyo nikawa najaribu kuogopa sana. Wakati najaribu kuogopa, mara mbele huko nikaona mtu anakuja mwenye mamlaka sana, lakini watu walikuwepo yani watu wakawa wamekaa, wengine wakawa wanaogopa, wengine wakawa wamesimama tu. Basi huyo mtu akawa anaanza anashika mtu mmoja mmoja, anaongea naye. Sasa alichokuwa anaongea naye nilikuwa nakisikia. Yaani kila mtu kosa lake anamwambia, rafiki wewe unakosa hivi na hivi na hivi, tubu. Wewe unakosa hivi na hivi, kwa sababu watu walikuwa wengi kidogo. Kwa hiyo na mimi nikaanza kwamba basi nafikiwa. Kwa hiyo nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kufikiwa. Wakati nimejiandaa kwa ajili ya kufikiwa, akatokea mtu mwingine, yeye akasimama mbele yangu. Aliposimama mbele yangu alikuwa kama mwanamke, lakini baadaye akabadilika. Yaani kabadilika sura hivi, mara kabadilika tena sura. Unaona, alivyobadilika sura akaanza kuniambia, rafiki usiogope. Rafiki, kuna kitu nataka nikwambie, na hiki kitu nikikwambia kawaambie watu. Kawaambie watu. Hajaniambia niambie kanisa, lakini kasema kawaambie watu, watu wa Mungu. Kawaambie watu wa Mungu, Yesu anakuja haraka tofauti na tunavyodhani. Yaani tofauti na mnavyodhani, Yesu anakuja. Anakuja upesi. Yaani anakuja tofauti na unavyofikiria, tofauti na unavyojua. Kama umewahi kusikiliza habari za stori za Yesu, kama umewahi kusikiliza habari za Yesu kwamba anakuja, basi jua ulisikiliza zamani sana, tofauti na hivyo. Kwa hiyo ananiambia kawaambie watu watubu. Kawaambie watu watubu, wafanye matengenezo. Yesu anakuja. Kama kuna mtu ana dhambi yoyote, atubu. Maana Yesu anakuja, yuko mlangoni, hataki kuacha mtu. Waambie watu wa Mungu watubu dhambi, alafu wafuate Biblia, wafuate maagizo yake Yesu. Yesu anakuja, tubu dhambi, mtubu dhambi. Waambie watu watubu dhambi zao. Kama kuna mtu bado ana changamoto, atubu, aache, maana anakuja upesi. Huu ujumbe ninakupa, kawaambie watu. Naona kwa kweli nimetekewa sana.
Nikaanza kushangaa. Akasema usishangae, kawaambie watu Yesu anakuja upesi. Anakuja tofauti na unavyodhani. Anakuja muda wowote kuanzia sasa hivi. Nikachoka kabisa. Nikabaki ninashangaa. Kaniambia watu watubu, watu wajiandae kwa kumpokea Yesu Kristo, anakuja hivi karibuni. Alafu akaondoka na mimi nikaamka kabisa. Kuja kuangalia muda ni saa 12:21 asubuhi. I say, cha kwanza nikamwambia mke wangu hapo hapo. Nikamwambia mke wangu hiki kisa kama hivi hivi nilivyowaambia. Mke wangu naye akaanza kushangaa. Basi tukapiga magoti tukaomba. Baadaye tukaenda kwenye ibada ya familia. Kabla hatujaanza ibada nikatoa ujumbe hivi hivi. Baada ya kumaliza ujumbe, tukafanya ombi la asubuhi. Basi nikajiandaa nikaondoka kwa ajili ya kazini. Lakini ujumbe ndo huu ambao nimepewa na mimi, kwa sababu nimeambiwa nimwambie kila mtu nitakayepata nafasi ya kukutana naye, nimwambie kila watu nitakao kukutana nao. Ndio maana nimeamua kuweka kwenye group. Umeshaona kwamba Yesu anakuja upesi, tofauti na tunavyodhani. Yesu yuko mlangoni, yuko njiani sana, tofauti na tunavyodhani. Na ilikuwa msisitizo mno mpaka ilikuwa ni kuogofya. Kwa jamani, huo ndio ujumbe wangu ambao nimeupata, nikaupokea na mimi nauweka kama ulivyo. Kama tuna changamoto, kama tuna dhambi, kama tuna changamoto yoyote, tutubu sasa. Yesu yuko mlangoni, anakuja hivi karibuni, kwa ujumbe niliopata. Mungu akubariki sana. Pamoja na kwamba tunajua kabisa Yesu anakuja, lakini huenda tunasema anakuja, labda anakuja huko, lakini nimeambiwa anakuja haraka sana, kama yani tofauti na ninavyodhani. Kwa hiyo jamani, Mungu akubariki. Tufanye matengenezo, tutubu dhambi. Kama kuna mtu ameshikilia kitu, tukiache, na Yesu anakuja. Ndio ujumbe wangu tu huu ambao nimepewa na mimi nautoa kama ulivyo, na naogopa kutoutoa, maana ninaweza nikadaiwa siku moja kwamba nililetewa ujumbe halafu siku ufanyie kazi. Mungu awabariki sana jioni ya leo. Na ujumbe huu ukipata nafasi ya kumwambia mtu, unaweza ukashare tu na mtu mwingine. Mimi nimeamua kufanya hivyo maana nimeambiwa niwaambie kila mtu. Kwa vile namna ya kumwambia kila mtu haipo, hii kupitia ujumbe huu ambao nimerekodi hapa ni namna pia ya kuambia kila mtu. Mungu awabariki sana. Muwe na jioni njema. Bwana awabariki. Tufanye kazi ya Mungu maana anakuja upesi.